Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Ah, mawili mtamuua. Mkuu, nenda tu, nenda nenda nenda. Tafadhali kashingwa hapo. Kilo 25 hiyo.
Nemie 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 kidogo.
Anenda ukule wakamna.
Shule ya sekondari hii Frenki na shule zingine ambazo nitakwenda ni kuangalia kasi ya ujenzi wa madarasa kwa lengo kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha kwanza. Mkoa wetu wa Ruvuma zaidi ya watoto 23,000 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, na tumejipanga na tumeamua watoto hawa wote lazima waripoti shule na lazima wapate maeneo ya kujifunzia. Lakini pamoja na hilo, wakati tukiendelea na ujenzi huu wa vyumba vya madarasa, tuna changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa. Mpaka leo hii tuna upungufu wa vyumba 210 ndani ya mkoa. Lakini upungufu huu unaongozwa na wilaya ya Tunduru, ambao mpaka takwimu za leo wilaya ya Tunduru ina upungufu wa vyumba vya madarasa 91, ikifuatiwa na manispaa ya Songea. DC walioripoti mpaka sasa hivi watoto wachache sana katika shule hii ya Frenki. Watoto 30 kati ya watoto wangapi?
254.
Kati ya watoto 250 na kati ya watoto 254 wameripoti watoto 38.
4. 31.
31.
Yeah.
Mheshimiwa DC, tukawatafute hao ambao hawajaripoti mpaka sasa hapa shuleni. Kama ni uzembe wa mzazi, kamata kwa njia akatafunua ile ile. Ili mtoto aje wapi? Shule, mtoto apate haki yake ya elimu. Mtoto kupata elimu ni haki yake. Mkurugenzi, uko wapi baba? Mkurugenzi. Mimi naomba nikupe siku 7. Haya madarasa wewe umeshamaliza kuyaezeka. Nikiangalia mradi umesimama, kazi imeshafanyika, ezeka haya madarasa ili watoto wetu wapate nafasi zaidi ya kupata maeneo ya kujifunzia, na tuwapunguzie kazi hawa walimu ya kuwa na msongamano mkubwa kwenye madarasa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.